Ni siku ya mkutano mkuu wa tawi letu la Chama cha Mapinduzi Mfenesini. Tunatekeleza na tunasimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii ni tunafanya tathmini ya mwaka mzima kwa yale ambayo tuliyofanya, tuliyotekeleza kwa wananchi wetu. Hivyo basi tuna mkutano wetu kwa ajili ya kutathmini yale mambo yote ya mwaka mzima yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi katika serikali na katika chama. Na ndio maana leo hii unaona wananchi wetu hapa wana furaha kwa sababu wamefarijika hiki kitu kikubwa ambacho siku ya leo tunakifanya. Kwa sisi watu wa CCM tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Na hatujawalika wanachama wetu tu, tumewalika na wanachama wa vyama vingine waone namna tunavyofanya kazi kwa umoja na ushirikiano na mikakati na kimkakati, kwa sababu 2025 tunakwenda kwenye uchaguzi.
Tumejiandaa?
Tumejiandaa na tunasafisha, yani leo tunasafisha uwanja kwa ajili ya uchaguzi wa mwakani wa serikali ya mtaa.
Unatuhakikishaje 24 25?
Tunapiga, tuko vizuri, hatuna baya, kila kitu tumekitekeleza, wanachama wetu wanatukubali, tuko vizuri. Na sisi katika tawi letu kwa kuna mpinzani, wapinzani walikuwepo, lakini kuungana ilani na Mama Samia anafanya vizuri, mbunge wetu anafanya vizuri, wamerudi wote kwenye chama kimoja. Kwa hiyo mapambano yanaendelea, ruta continue wa mwamba.
Tukiona mtu akija akisema labda Chaurembo ni nani, unamzungumziaje mtu asimjua?
Chaurembo ana sifa nyingi. Kwanza mtekelezaji, anafikika, ukimwita muda wote wakati wote atakuja, na kama hajakuja basi ujue ana excuse kubwa sana. Nikwambie ukweli kabisa, toka alianze jimbo hili la Mbagala hatujawahi kupata mbunge kama huyu, na kuhakikishia ukimuuliza mtu yoyote atakwambia. Kata yetu hii ya Chamazi, kama tulivyoanza tulikuwa tuna matatizo ya shule, lakini hadi ninavyokuambia sasa hivi kuna shule mbili ambazo mheshimiwa anazipambania na zinajengwa makani, wanafunzi wanaingia madarasani. Lakini kubwa zaidi ameunganisha mwakani tunajenga barabara ya Bamia inaunganisha na Mbangakwaru, inajengwa na ile ya Videte inaunganishwa na Mlamleni. Kwa hiyo ni vitu vizuri ambavyo sasa hivi mtu asumbuki kwenda hadi Kongowe na kwenda hadi Rangi Tatu kwenda Kongowe, anakatisha tu hapa anafika. Ni mambo mazuri ameyafanya. Na kimchakato kimkakati, kuna barabara mpya ambazo zinaingia kwa TARURA mwakani tunatangaziwa, zipo kwenye uteuzi, wenye vitu wangu wameshaambiwa wafanye nani utambuzi na washafanya utambuzi yakinifu. Kwa hiyo tunakwenda tu katika utekelezaji.
Na juzi tuliona soko lilizinduliwa, mbona litaja?
Soko lipo na tupo katika mikakati ya kuboresha vizuri. Sasa hivi tunapambana zifike gari. Zikifika gari pale kila kitu kinakwenda vizuri. Soko letu lipo na liko vizuri, lina vizimba zaidi ya 500. Kwa ni wananchi tu wenyewe ikifika wakati uzuri, sisi hatukurupuki, tunataka tuweke mikakati mizuri ambapo wananchi wakienda pale waone kwamba wako sehemu sahihi, kuwepo kuna choo, kuwe kuna maji, yani huduma zote zile muhimu. Kwa hiyo tunawaambia sio wananchi wetu watulie, hivi vitu vikikamilika moja kwa moja tunahamasishana tunakwenda. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kila kitu kipo vizuri.
Mwisho wako wewe ndio msimamizi wa ilani hasa katika ngazi hii ya mtaa, unawaambiaje unaowasimamia na unaowaongoza kwa pamoja?
Nawaambia kwanza wajue wako sehemu salama, wasiwe na shida aina yoyote. Chama na serikali kinafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha wananchi wetu wanabakiwa kuwa salama katika masuala ya afya, ya kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo tuna mikakati thabiti kabisa ya kutekeleza majambo yetu kwa wakati, na naamini wao wenyewe wanajua kwamba wako sehemu salama, tunafanya vitu salama, tumeweka mikakati salama. Kwa hiyo hatuna shida mheshimiwa.